Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 19, 18 hadi 19, Biblia inasema tunajua ya kwamba sisi ni wa Mungu, lakini dunia yote imetawaliwa na yule mwovu. Sio hivyo? Anayetawala dunia ni nani? Shetani. Ukitizama leo chuki ni kwa ajili ya nini? Ya shetani. Unafikiri mbinguni kuna chuki? Mbinguni hakuna chuki. Chuki iko hapa ni duniani tu. Mabaya yote hapa duniani, mauaji hapa duniani, unafiki duniani, umbea duniani, ukahaba duniani. Na nani ana control hivyo vyote? Shetani ndio anavicontrol na yeye ndio anavimiliki, lakini mbinguni ni amani. Bwana asifiwe sana. Sasa sikia, Biblia inasema Mungu wa dunia hii anaongoza dunia. Sikia vizuri hapo, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Amepofusha fikra za watu vipi? Tuelewe, shetani amepofusha fikra za watu vipi? Shetani hajapofusha tu fikra za wale wasioamini, hata wale walioamini anapofusha. Leo hii shetani, unajua jinsi gani shetani anachukua watu, analeta vitu vya kuondoa watu kwenye uwepo wa Mungu. Analeta mitandao, analeta Instagram, analeta Facebook, analeta TikTok, analeta WhatsApp. Sisi tunatumia YouTube, TikTok, Facebook kwa kupaza habari za Yesu, kwa kufundisha Injili, kwa kuonesha kazi za Mungu, ili watu waone kwamba Yesu anaweza, wamkubali Yesu. Lakini kuna watu wanaichukulia kitu cha kupoteza muda. Mtu anaweza akafanya mwezi mzima hajaingia kwenye, hajafungua Biblia kabla hajaja kanisani. Mwezi mzima hajafanya nini? Hajafungua Biblia. Lakini kila siku anaweka vocha ya Facebook, vocha ya Instagram, vocha ya TikTok, alafu anaikalia tu kwenye simu. Anafunga hapa, yaani yeye ni cheko na cheko, kicheko na kicheko, anaingia, yaani vichekesho tu anavyofuata. Lakini hawezi sema afungue Biblia, afungue neno la Mungu. Yeye ni kicheko kicheko. Shetani ameletea watu TikTok, ameletea watu Facebook, ameleta mpira. Unafikiri mpira? Hata kama tunatizama mpira, mimi natizama mpira baada ya kufanya kazi yangu, nimemaliza, nimechoka, kwa maana napenda mpira, lakini siwezi kalia tu mpira na sijafanya kazi yangu. Mungu atanihukumu. Kwanza nafanya nini? Fanya kazi yangu, namaliza. Baada ya hapo nafanya nini? Nafuata mpira, pesa nikafuata mechi na enjoy mechi. Lakini nimeshafanya nini? Kazi yangu ndio nimeshafundisha neno la Mungu, nimeshaombea watu wanafunguliwa, nimeshafundisha watu neno la Mungu wanaelewa. Sasa niko nyumbani napumzika. Hivyo ni vitu shetani alivyoleta kupofusha fikra za watu, kuchukua watu. Shetani anatumia watu, walileta corona ili wafunge makanisa. Shetani analeta Ebola, analeta vitu mbalimbali kuondoa watu kwenye uwepo wa Mungu, kuondoa watu kwenye haki. Hivyo ni vitu vya shetani. Tuko pamoja? Shetani anafanya watu kupenda vitu vya dunia zaidi ya Mungu. Hiyo ni shetani. Shetani anafanya watu wawe na kutotii. Watu leo kila mtu ustaarabu ya kijinga, sio ustaarabu ya adabu, hapana. Sema wewe mshamba wewe. Mtu anaweza kuona kwamba yeye ndio mtu wa mkizungu. Ndio mkizungu. Wenzio ndio washamba. Tunajua watu wa mkizungu. Aisha kamata hii nyekundu mnaweka hapa, wanahitaji. Shushe ingine huku, ingine huku. Hii hapa ingine inashuka huku, ingine inashuka hapa. Ustaarabu ya ujinga. Watu wanakuwa ustaarabu hata na kwenye neno la Mungu. Hivyo shetani alivyoleta vitu kama hivyo. Biblia inasema nini? Biblia inatuambia tusifuatishe namna ya dunia hii. Tusifuatishe nini? Namna ya dunia hii, Watu leo wote wanafuatisha namna dunia hii. Uliona mtu anavaa kama ni kilato kimoja hadi humu, uliona mpiga mziki amevaa kilato hadi humu, naona kivaa hadi humu. Uliona mtu anavaa kanani kakanzu ka hapa, naona vaa sasa. Fuatisha namna dunia hii. Shetani, Biblia yote ni vitu vya shetani kututoa kwenye uwepo wa Mungu. Inasema tusifuatishe namna ya dunia hii. Kwa maana inasema dunia na vitu vyake vyote vitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Kuna siku dunia itakunjwa kama karatasi. Tunajua unaweza kuchukua karatasi unafanya hivi. Kuna siku dunia itakunjwa hivi kama karatasi, na siku ile ikiwa hauna neno la Mungu, ujua kwamba utakuwa kwenye moto. Kuna siku watu watatafuta Yesu na watampata. Kuna siku watu watatafuta nguvu za Mungu na wataziona. Biblia inasema nini? Umtafute Bwana maadamu amepatikana. Kwa itafika muda Mungu atapatikana. Itafika muda Yesu atapatikana. Itafika muda watu watapanda juu ya magorofa, wanajitupa chini ili wafe na watafariki. Kuna itafika muda mtu atachukua kisu anajichoma na atafariki. Biblia inasema tusifuatishe nini? Namna dunia hii. Unatizama kitu kwenye TV na unapenda ukifanya. Subiri niwaambie, siku moja kulikuwa watu hawa wawili tofauti, mmoja anaolewa ni wanawake, mwanamke mmoja anaolewa hapa, mwingine anaolewa hapa. Sijui kama nimeshazungumza habari hapa, sijui. Walikuwa wanakaa sehemu moja, tuko pamoja. Sasa huyu hapa mume wake ana hela, huyu mwingine wa kushoto mume wake ana hela, lakini sio kama hizi. Sasa huyu ambaye mume wake ana hela akinunulia mke wake gari, huyu ambaye mume wake ana hela za ajabu anaambia naye mume wake ununulie na mimi gari, anamnunulia. Huyu hapo mume wake akimnunulia simu nzuri, mume wake akimnunulia simu nzuri, huyu kuna anaambia mume wake ninunulie na mimi simu nzuri. Tuko pamoja? Wa huku mume akijenga gorofa, huwa huku anaambia mume wake, na mimi nahitaji na mimi gorofa. Tazama jirani kule wamemjengea gorofa, sisi tutabaki tu hii, nijengee gorofa. Mume anajenga gorofa. Siku moja huyu wa huku akanunua ndege, huyu mwingine akaambia na mimi ninunulie jeti, na mimi nahitaji jeti, kwa maana jirani kule wamenunua jeti. Akaambia okay, ndakununulia. Akanunua jeti. Sasa siku nyingine ikafika, huyu wa huku analeta mke wa pili. Sasa alipoleta mke wa pili, huyu mwanaume wa huku naishajua kwamba kule vile wameleta mke wa pili. Siku ile akaja pembeni ya mke wake, akamwambia mke wangu, maraba hujaniambia nifanye chochote. Mke wake ananiambia si hapana, hakuna chochote nitakachokuambia maraba. Akamwambia hujaona kwa jirani wamenunua ingine kitu kipya? Ase hawajanunua chochote. Akamwambia haujaona wamenunua mke wa pili. Haujaniambia na mimi leta mke wa pili, kwa maana chochote kinachofanyika kule naambia na mimi nikifanye, niambie niende na mimi wa pili. Ase uniache yangu. Tusifuatishe namna ya dunia hii, tusifuatishe. Tukifuatisha namna ya dunia hii, ndio kwa maana kuna watu leo ni wa Freemason. Shetani ameelewa kwamba kuna watu watafuatisha namna ya dunia hii, ameleta wanani? Wa Freemason. Tukiwa tunafuatisha namna ya dunia hii, itafika siku tunaingia katika Freemason. Biblia inasema katika kitabu chake cha Warumi sura ya 12 mstari wake wa pili inasema tusifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Bali mgeuzwe kwa kufanya nini? Upya nia zenu. Kwa hivyo anasema bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenu. Nia ni nini? Matendo yetu mabaya tuifanye upya katika Kristo, tuiondoe katika Kristo. Chuki tuiondoe, uzinifu tuache, roho mbaya tuache, tabia mbaya tuache, bali tugeuze upya nia nini? Nia, tugeuze upya nia zetu, kufanya upya nia zetu Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yalivyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ndicho nacho tunahitaji kufanya, kugeuza upya nia zetu ili tupate kujua hakika mapenzi ya Mungu jinsi ilivyo njema ya kumpendeza. Watu leo hawafuati tena kujua mapenzi ya Mungu. Kila mtu anapenda ajue hali za watu. Yule anapenda ajue hali ya yule, yule anapenda ajue hali za huyu. Kila mtu leo umbea. Hakuna mtu tena anania afanya nini ya kugeuza upya nia yake apate kufanya matendo ya kumpendeza Kristo. Kila mtu, watu leo wanapendeza watu badala ya kupendeza Kristo. Tunaenda wapi? Uliza jirani yako, tunaenda wapi? Sema, Baba.
Eh, Baba.
Eh, Baba.
Eh, Baba.
Tembea. Sema, Baba.
Baba.
Tunaomba neema yako katika jina la Yesu.
Tunaomba neema yako
Tunaomba